Ushanitibua mimi.
Mizingo yako imeanza. Dennis. Njoo. Harakati za wapi?
Kaka, mimi naingia mtaani mara moja.
Ufanyeje?
Kaka, nishakwambia niache. Mimi siko sawa kabisa, niache kaka.
Kuna nini sasa? Si ndio niambia huko sawa, kuna nini?
Kaka, nimechoka MAUZAUZA hapa mtaani. Kila siku MAUZAUZA, MAUZAUZA kila siku.
Mbona mdogo wangu matatizo kiasi hicho? Wewe unategemea huko mtaani ndio huko unakwenda utatuliza akili kuliko hapa nyumbani?
Yaani kila siku kicha MAUZAUZA MAUZAUZA, mimi hata sielewi yani.
Oh. Nishakwambia hapo mtaani kwetu amani, mtaa mzuri, hauna kelele. Wewe unasema MAUZAUZA, MAUZAUZA hayo wewe unaona tu wewe mwenyewe, si ndio? Wengine hatuyaoni. MAUZAUZA gani? Wewe si hatuyaoni.
Kaka, mambo niache basi.
Watu wanataka kushindikana wewe mtoto. Shemeji yako anataka kushindikana.
Eh, bwana mimi hayanihusu. Utajua nyewe wenyewe.
Huyu mtoto anataka kushindikana kabisa yani. Si. Wewe mtoto ameshindwa kunielewa. Kila siku mtu MAUZAUZA, kila siku mnapoita MAUZAUZA, kila MAUZAUZA siyaona hapa mtaani. Sijui anatokea mwenyewe. Si. Okay. Sasa niende ndani, afu nikirudi utajua cha kufanya.
Ah, Dennis, ndio, kama vipi? Shwari vipi?
Sasa siku umepotea bana.
Chema. Ah, na wewe umepotea pia.
Sasa wewe unapita pita hapo sikuoni.
Mimi muda mwingi sasa hivi nipo tu nyumbani hapa mwanangu, mambo yako sawa.
Oh. Na huyo Isaac yuko wapi siku hizi?
Isaac ana muda kidogo hayupo. Ah, sasa siwezi kuelewa yupo wapi kwa sasa.
Isaac na mission naye sasa.
Hata mnamisha. Sikia. Mawasiliano yenyewe hana. Nije tu labda akirudi basi. Mwanangu, siko sawa kabisa yani.
Sawa bana.
Yaani siko sawa, ukisikia siko sawa, siko sawa kweli.
Ah, na kweli naona kabisa upo sawa. Kwani shida nini?
MAUZAUZA mwanangu, MAUZAUZA ya mtaa yamenishinda hapa mtaani, sielewi. Kila siku MAUZAUZA, kila siku MAUZAUZA.
MAUZAUZA? MAUZAUZA mtaa.
Ndio. Yaani kuna hiki kibindi kinaitwa Fatuma.
Fatuma?
Ndio.
Wewe ulikoma kutaja jina langu. Sio kila mara unalitaja taja. Hili jina lina gharama yake. Basi nikome.
Umekiona?
Kwani kina shida gani?
Baadaye.
MAUZAUZA mtaa. Kwa hiyo Fatuma, lakini mbona ni binti mstaarabu sana.
Mume wangu. Mimi naenda.
Nani?
Mm.
Niko nimesahau. Chukuepo na voda ya buku hapo.
Haya.
Mama, niletee pipi.
Haya mwanangu, pipi tu. Mm. Haya.
Unapenda pipi wewe naye?
Haya mwanangu, nitakuletea pipi sawa? Mm. Haya mwanangu, sawa?
Haya, usisahau.
Haya mume wangu.
Wako sawa vocha yangu.
Haya. Shem. Shem. Si utoke ndani jamani, unajiemba kama mwanamke.
Ah, shem, mtoto kama ni gani?
Ah, wai bwana tuondoke.
Unapendeza shem.
Na uzuri unachangia, wai tuondoke bwana.
Uko tayari? Vipi? Brother umeshamwambia?
Sasa utatokaje ndani bila kumwaga mume wako?
Sasa. Twende.
Fatuma, Sautundu wangu. Si ulikuwa umeondoka, umekuja saa ngapi?
Niache mama.
Mbona ni mtihani? Ni mtoto, ni pepo? Ni mtihani mkubwa. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie huyu mtoto.
Na wewe natoka, ila ukawa unanisema sema sitaki. Na masuala yenu wewe ya kanisa sipendi, na mnikome.
Hivi huyu ni mtoto au kwani hii mzigo amerithishwa na nani? Mbona inaonekana kabisa huyu mtoto haogopi mtu na anachosema anajiamini sana. Ee Mwenyezi Mungu, naomba muokoe huyu mtoto. Naamini Mungu, wewe hushindwi na jambo lolote.
Hey, na sijitamani kuja kwenye mji wangu. Kwani natamani nimuone. Hey, hivi kwanza yukoje?
Hiyo shemeji nakushangaa sana.
Shemeji.
Yaani shemeji ungejua, usingekuwa unamwongelea mwanamke. Yaani nakuomba tu usiongelee hizo habari kabisa. Naona hapa mtaani sasa hivi maelezo ni hivi. Sasa wewe endelea.
Sasa kwa nini shemeji nisiongelee na huko ni kwangu?
Naomba unielewe mimi. Hizo habari achana nazo shemeji. Haya, wewe mwenyewe.
Kwa shemeji, tunafanyaje?
Ah, ushauri kama nilivyokuelekeza. Achana naye wewe, kaa tu kama umeamua kurudi.
Shemeji, yule huyu mwanaume mimi, kwa nini sasa amlete mwanamke na kwenye familia yangu?
Bado unazidi kunioa shemeji.